Mambo mengi hatuyajui, hatuyajui. Mfano hizi rangi tu hizi, rangi hizi nyeupe, nyeusi, nyekundu, nini. Allah kaziumba, lakini pia zina maana yake na zina mfumo pia wa maisha yetu. Hasa jambo akilisema Allah na mtume wake Muhammad. Allah ndani ya Suratu Baqara wanasema qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha qala innahu yaqul innaha baqaratun safra. Angekuwa shehe huyu angesema innaha baqaratun safra, angesema huyu. Wachinje ng'ombe wa njano. Sasa ng'ombe wa njano ana maana gani? Kwa nini yasingekuwa mweusi? Lakini Mtume Muhammad akatutaka tuvae sana maguo meupe. Leo wakati nakuja kuswali, ingekuwa so hii nguo nyeupe, ningepiga mtu na bakora. Shekhe ni shahidi. Ingekuwa so hii nguo nyeupe. Tukienda hija, lubega nyeupe, na maiti wetu wakafiniwe na sanda. Zina maana kubwa hizi, kubwa sana. Mfano, rangi nyeupe ni alama ya usafi. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi akizungumza mambo makubwa, mambo mengi huzungumzia weupe. Lakini kibaiolojia na kiafya, rangi nyeupe inapunguza anga. So unajua anga is rules. Rangi nyeupe inapunguza hasira, inapunguza hasira, kutafuranika. Yule mwanamke mjanja akirudi nyumbani mume wake, basi hutandika shuka nyeupe. Huyu ana kokoro huyu. Ukiingia guests kwenye mahoteli unakuta shuka ya kijani, ya blue, nyeupe. Mainjinia wakitujengea utasikia rangi ya ndani nyeupe. Kwa sababu kuna rangi zinaamsha hasira, na nitakutajia. Wewe si hujui, kwa chumba umepaka paka ovyo tu, basi rangi kama zile mnakuwa kama manyau. Ugomvi, wewe utaniambia nini? Kumbe zile rangi zile zina sense mkitizama. Sasa kwenye hija joto kali, jua kali, na hija msingi wake adabu. Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuka wala Yani hija mtu akikukanyaga wewe uliokanyagwa itakiwa umtake radhi. Je, alokukanyaga si atakusujudia? Mikusanyiko kidogo tu ya siasa, polisi wamo ndani, FFU wamo ndani, lakini wanawake wanabakwa, watoto wanakufa. Lakini ukienda Maka ndo mkusanyiko namba 1 dunia nzima. Shekhe, utafikiri mkusanyiko wa watu 10 tu. Waweza ukadondosha kitu chako kikatafutwa ukatangazwa ukapewa. Swali ala nabii. Unajua kwa nini? Mtaalamu Mtume Muhammad amesema tuvae nyeupe. Kwa hiyo zile nyeupe zinapoza wenda azimu wa binadamu, hasira zinashuka. Wajiona wacha Mungu wametaimiwa hao. Rangi nyeusi mara nyingi ni alama ya shetani na nguvu za giza. Sawa? Chumba kikiwa na rangi nyeusi, vishindo kiki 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 usiku lazima, yani nyau nyau, yani lazima zitalialia. Lakini ukipiga nyeupe hawaingii, wanakamatwa. Hata shetani aliitwa qalbul aswadi, si ndio hivyo? Asiseme usizivae, zina maana yake. Rangi nyekundu ni ishara ya hatari, ni rangi ya udongo, ni rangi ya vifo. Japo anasema ina mvuto mkali wa business. Rangi ya blue ni rangi ambayo inaondosha stress kwa haraka sana. Ukiwa una stress, mawazo makali, hata upate usingizi, kaangalie blue.
Ndio maana wengine wanakimbilia bichi, sio kwamba wanaenda kuangalia bahari imeondoka hiyo imerudi. Hapana bwana, wanaenda kuangalia ile maji, ile kala ile, stress zinaondoka. Jamaa wanaenda hawaendi, na wewe umeenda hata hujui umeendea nini. Tumeelewana? Rangi ya manjano ni rangi ya dhahabu na fedha na ukubwa na ufalme. Tumeelewana vizuri eh? Na ukubwa na ufalme. Ndio maana utakuta wale watu wakubwa wakubwa atakuwa na pete zake fulani hivi za shaba, za rangi hiyo na majoho fulani fulani. Wacha kwanza nikuache hapa, pengine nitarudi. Kama sitorudi tutamalizia hapo kwenye joho. Maana kuna baadhi ya rangi umevaa, maskini umejipiga na vinuksi vya ajabu ajabu tu. Kila ukienda, mimi kila siku napeleka application wananifukuza, wenzio wamepita. Si haujui. Si haujui. Wewe unaendaenda kila unachokiona kinaelea, vimeundwa hivi. Allah anasema katika Suratul Rum, wa min ayatihi, katika ishara yake mjue yupo, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ni differenti ya lugha zenu na rangi zenu. Innaha baqaratun safra, waambieni wachinje ng'ombe wa manjano, tena faki'un launuha, ile njano iliyokolea vizuri, tasurru nadhirin, sio njano ya kubahatisha, kuna kitu hapo. Tumefahamiana vizuri eh? Na wanasema pia mambo ya manjano yana asilimia kubwa pia kushinda imani za kishirikina na za kiuchawi. Na ile njano ilifanya muujiza mkubwa baada ya kumchinja ng'ombe kama yule, fadhribuhu bibadhiha kadhalika yuhyi llahu lmauta wa yurikum ayatihi. Umeona wapi maiti anamfufua maiti mwenzie? Ng'ombe wa njano kaenda kapigwa maiti, kafufuka, kataja alomuua. Bwana msipate tabu fulani, si ndo kaniua. Tumeelewana vizuri eh? Sasa hizi rangi zina maana yake. Sasa kwanza, kwa nini hatupati pesa? Kuna sababu 10 ili tupate pesa. Kuna sababu 10 na hizi sababu ni za kweli. Sababu ya kwanza, kuwaste time ni mwiko. Time ni mali, hakuna kitu muhimu. Sisi wazungu wanasema time is money, do not waste the time. Pesa, time ni mali kuliko, ni muhimu kuliko mali. Au wanasema muda ni mali, ila sisi tunasema muda si mali. Ukiufananiza muda na mali unaukosea muda. Sisi tunasema muda una thamani kuliko mali, kwa sababu mali huwezi kuipata bila ya muda. Taimu yako iwe ni dhahabu, usikubali kupoteza wakati kabisa. Hii saa, historia ya Waislamu ndio watu wa mwanzo kutengeneza vyombo hivi. So mambo yetu mengi yanategemea kuzama kwa jua na kuchomoza kwa mwezi. Time sisi, kila nguzo time ndani yake. Sasa kama umesoma, una masters ya uchumi, ya udaktari, sijui ya kitu gani, usiwe wewe mwaka mzima unazunguka na CV yako unaomba kazi. Ifikie stage sasa, hapa palipofikia bwana nilosomea sipati, tafuta hata genge la nyanya uuze. Mwanaume ni makosa, umekaa tu muda unaisha, wewe unahangaika na makaratasi, bwana bado sijapata kazi. Wewe vipi bwana? Takiwa uoe, takiwa ujenge. Kwa hiyo jambo la kwanza, aya nilosomea sijapata, ngoja mfungue ukurasa mwingine. Wewe si unaona mimi nafanyia visomo na dua na tiba za asili. Nimesomea uinjinia wa magari. Umeona bwana? Nimesomea kutengeneza vimeo, sasa hivi natengeneza majini. Yaani natengeneza kuyatoa, sio kwamba nayamiliki. Hakuna anayemiliki jini. Sawa eh? Tofauti kabisa kwamba kile tulichokisomea basi tena kishadunda, angalia upepo mwingine. Hii ni jambo la kwanza ya kupata pesa. Kitu cha pili, ili upate pesa, kuna I want, I need, kuna na matakwa na mahitaji. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ukiamua kutaka, utataka kila kitu. Kuwa mtu wa mahitaji, usiwe mtu wa matakwa.
Simu hii 300,000, 500,000, kuna nyingine mpaka milioni. Kwanza unajipima uwezo wa kuishika simu ya milioni unayo? Huna. Hii milioni yote kanunue kiwanja, tafuta kiswaswadu cha 20,000, si bora mawasiliano. Sasa unamkuta mtu ana bonge la tablet la simu, ana malaptop, alafu analala chini, we umechelewa. Wapo hawapo? Mi niko ndani ya gari, niko na watoto wangu, nataka nikuoneshe mfano. Tunaenda, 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 tunaenda. Nisikilizeni, yani mtatoka hapa mmefanikiwa, tusemeni inshallah. Natoka na watoto wangu nakwenda. Basi mtoto mmoja ndani ya gari, baba, ndege ile ninunulie. Haya matakwa haya. Haya nitakununulia siku nyingine. Mpira ule ninunulie siku nyingine. Baba, maji hayo namnunulia maji, mpe maji. Haya mahitaji, yale matakwa yana time yake. Usiishi ukawe ni mtu wa matakwa, utafeli sana. Hapa ndani hii TV, mimi nina TV chogo mpaka leo ya analog. Flat nina uwezo nayo au ndo kuiga? Haya bana, matakwa nitataka haijafika. Mimi wakati nipo Kiwalani pale markazi, nakupeni mfano mzuri. Wallahi mtashangaa. Tulikuwa tunaenda huko Uzaramuni. Mimi Uzaramuni nimeshiriki sana kuhuisha mashindano ya Qur'an, nikiitwa kama jaji kule. Sasa wakati tunaenda na wale wenzangu walikuwa wanatokea sehemu fulani, sina haja ya kuitaja. Kila mmoja ana bonge la simu, ana laptop. Anambia shekhe, kuwa wa kisasa bwana, wewe una zoom tu vitu vya Uthaymeen hapa, unagusa tu namna hii. Mimi nina kiswaswadu. Halafu hapo tunaposomesha mshahara sawa, tunalipwa shilingi ngapi ujue? 150,000 kwa mwezi walimu. Lakini wenzangu wana masimu makubwa makubwa ya milioni ya ngapi. Basi nikuambie kitu cha kwanza, kwenye uwanja ule mimi niliingia na gari, wao waliingia na daladala. Cha pili nikawa nimejenga na bonge la kiwanja nimejenga, wenzangu na matableti tu, mimi na kiswaswadu, hata mke wangu hana simu. Nani mshindi? Mpaka leo nimewaacha mbali hatari. Ukitizama kanzu zao wewe unatetemeka, ah, Imareti hatari. Lakini wote si tumevaa. Nikawaambia ikifika muda wake na mimi nitamiliki. Si ninayo sasa hivi, si nishapata. Wakati huu ni wakati sahihi. Na mpaka leo na vigari vyangu vikopo vikopo. Mtu mmoja ananiambia, ah, shekhe, kwa hapa ulipofikia bwana, wewe una gari ya milioni 200 300, nikamwambia na wazimu. Si bora nipeleke hapo Msufini au vipi? Na wazimu. Kwani ukiwa kwa bajaji haiendi? Si umesafiri? Hayo gari yote ya nini? Ikifika wakati wake itafaa, lakini nikiipata hiyo 300 nitaingiza kwenye mahitaji, sio kwenye matakwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ili usurvive, upige hatua, punguza matakwa, weka mbele mahitaji. Jambo la tatu, fanya kazi kwa bidii. Mwenyezi Mungu anadili na walokuwa kazini. Muislamu huruhusiwi kufanya uzembe katika kazi, kwamba bosi mwenyewe kichefuchefu anatupa shilingi 50,000, mimi nachelewa tu. Mwenyezi Mungu siku zote anadili na watu waliokuwa kazini. Mwenyezi Mungu haanzagi na namba moja, wale wanaoendesha gari za gia. Allah anaanza na namba 2, anataka namba 1 uanze wewe. Nabii Musa aliulizwa, matilka biyaminika ya Musa, umeshika nini mkononi? Asema hiya asaya, fimbo. Hiyo ndo namba 1. Baada ya kushika fimbo alivyoanza, Mungu katia namba 2, akaambia alqiha ya Musa. Sasa nitaka nikuoneshe ishara na muujiza, iwe nyoka hiyo, lakini yeye alishaanza moja. Wewe huwezi ukawa umelala ndani tu, Mungu nipe kazi, kwa sababu anasema usiache kazi hata kama kazi hiyo haina maana, kabla hujapata kazi nyingine. Tumeelewana vizuri? Usiache kazi hata kama unalipwa buku. Kuacha kazi ni rahisi, kupata kazi shughuli. Kuna watu kasusa mshahara 100,000, kisa bosi anamtukana alivyoacha kazi, hiyo laki hapati, ana mwaka 10 ana kazi. Wapo hawapo? Uzembe. Muislamu hafanani na uzembe. Usiache kazi mpaka upate kazi nyingine, ila ndani ya ile kazi ifanye vizuri, kwa sababu imekuja tasniat. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu, idha amila amalan an yutqina, Akifanya kazi aifanye kwa ufanisi, mshahara mdogo lakini unatumika, mbio huyu ndio chawa bosi, nini ustadhi, unafanya vizuri kwa kiwango. Basi utawaona watu wote waliofanya kazi vizuri, Allah kawatoa kwenye kazi zile za zamani, kawapa kazi za hali ya juu. Mungu hadili ila na watu waliokuwa kazini. La mwisho kubwa sasa, la mwisho kubwa, maisha ni formula na maisha ni siri. Kwenye siri ndo kuna mafanikio. Si unaona kama alivyotaja rangi hizi, hizo ni siri. Na maisha yoyote ni password. Na siri ziko za aina mbili tu. Kuna siri zake Allah, indahu mafatihul ghaibi, ana siri nyingi, na siri zake kamfichia mpaka kipenzi chake Mtume Muhammad. Alafu kuna siri za mtume mbali na kuna siri za sisi kwa sisi. Kuna sirari juz'i, kuna siri kila mmoja anazijua siri zake, na kuna siri zote anazijua Allah. Yaani hapo mfukoni kama una buku ni wewe na Allah, sisi hatujui. Maisha ni siri. Kuna baadhi ya vitu ukigundua umefanikiwa, ila wengi hawajagundua, ndio maana mambo yanakuwa magumu. Sasa leo nataka nitoe siri moja, tuseme inshallah. Mabwana, siri ndo mpango mzima. Wewe angalia siri, mpaka kuna siri Allah kazificha, malaika hawajui. Nenda pale kwenye Suratul Luqman, indahu ilmu saa, Allah ndo anajua kiama lini, mvua itakuwaje, yalokuwemo matumboni. Lakini pia anajua siri, kesho utapatwa na nini. Wala tadri nafsun bi ayi ardhin, nani anajua atafia wapi? Wewe ukiambiwa wewe bwana utafia Mbagala, utaenda Mbagala wewe? Utasema Sheikh twende Mbagala, ah wapi? Ah, huko siendi. Lakini kwa sababu ni siri, kule ndo unakimbilia, urudi Sheikh, urudi. Siri ya Allah. Mvua itashuka, ina madhara, ina manufaa, siri yake. Angalia jangwani kule, zimeshuka lita za maji za maana, hajabaki mtu. Unajua juzi mimi nilitoka Zanzibari kwa mwewe, wakati nipo ndani ya ndege chini nikaona mawingu. Sasa yale mawingu yanatoka huko chini, yale mawingu Allah anatisha. Kiwingu kidogo tu kama hivi, yani kikishushwa kile ndo mvua ya Dar es Salaam nzima. Yani kuna tani za maji zimezuiliwa. Kama Allah mawingu yote atayaachia, dunia tushapotea zamani. Tumefahamiana vizuri? Sasa watu wamekaa majangwani kule bondeni, hawajui hii mvua itakujaje. Si siri ya Allah. Wamejenga huko, imekuja mvua, kuna shekhe wetu mmoja kafa huko huko, watu wote wamekufa maji. So ni siri. Kwa hiyo siri ndo mpango mzima. Wanasema baba ambaye hana siri hahitajiki kwa jamii wala kwa familia yake, hafai. Lazima uwe na siri, na mtu uwe mkali. Bwana tufanye yote lakini siri ya maisha yangu niachie. Lakini wewe huna siri. Ukigombana na mtalaka wako tu basi ndio ushamaliza. Yule hakuwa mwanamke shekhe, amenisaliti mara ngapi? Wewe ndio nakwambia shekhe, tena alikuwa na bonge la mjipu huko, unaporojoka. Baadaye mmerudiana tena, shekhe, umerudiana na yule mtalaka alokusaliti. Ah, fitna za watu tu, fitna za watu tu. Una siri. Sasa nikupe siri. Siku moja nimelala nyumbani. Nilipolala nyumbani nikarudi usiku nimechoka. Kuna joto hatari hapo. Sasa feni ikipuliza inapuliza joto. Sasa nitaka niwashe AC ipo. Sasa ile AC ina switch, unawasha taa, alafu ina remote control. Kibonyeza oh, mukayaf, kiyoyozi kinakuja. Iko wapi remote? Nikawa siioni sasa. Wife, remote iko wapi? Ilikuwepo hapa. Hebu acheni mambo yenu. Basi wacha we. Binua kitanda, funika kitanda, fungua kwa kabati, haionekani. Sasa vipi mambo haya mengine mnaachia watoto? Hamna, inakaaga hapo kwa dressing table. Tafuta, hebu angalia kule kabatini, achukue nani? Sasa kukalaliki ikabidi kufungua madirisha, ukifungua madirisha mbu anaingia, matumbo wazi sasa. Alafu unajipepea. Uf, tabu hii. Tabu hii. Kesho huyo kazini. Wakati amekaa pale kuna kitoto chake kidogo kile cha mwisho. Akaambia njoo hapa we Nafisa, njoo hapa.
We remote ya AC hujaiona? Mmeiona? Iko wapi? Njoo nikuoneshe. Wakaenda kufika pale mezani, kuna kopo la mswaki. Alifanya kama gari, kaendesha hivi, kisha akaichukua akaidumbukiza kule. Umenielewa? Sasa pale ndo kuna siri pale. Umenielewa vizuri? Ile siri tulivyoigundua, nikamwambia remote kumbe imela, yani tumehangaika kule kote tumelaumi, kumbe iko hapa. Hapa ndo kuna siri hapa. Swallu ala nabii. Tukaijua siri ile, tukachukua, tunaomba usiku ufike. Ilipofika usiku ta, aya, kiyoyozi. Kiyoyozi. Sasa wewe unahangaika, sina hata shilingi 100 bwana, niazime buku. Unajua leo tunalala njaa, hali mbaya. Maana kisa nyingine unatoka wallahi, unaenda kazini. Unaenda kazini, unaenda kutafuta nauli ya kuendea kesho. Nauli si 2000, unaenda Kariakoo kutafuta nauli ya kesho. Nauli ya kesho. Unajua kwa nini? Hujaijua siri. Ukijua siri, wallahi unabutua. Siri ya kwanza ya maisha, siri ya fungu la 10 la Allah. Siri ipo kwenye sadaka mbili, moja ya amri, nyingine ya khiari. Kwenye sadaka, kwenye zaka kuna fungu la 10 lake Allah. Hapa kuna siri, hii ni kodi ya Allah, anaitaka kila mwaka na ina kiwango maalum. Ina kiwango maalum. Hii ni TRA ya Allah, kila mwaka anaitaka uitoe. Usipoitoa anakuja kukunyang'anya mali yako bila ya kiwango maalum. Inawezekana mtu zaka yake ni milioni 10. Sasa ile milioni 10, ile milioni 10 anaibeba, anataka kuleta hapa Msufini watu wajenge huu msikiti. Nisikilizeni watu wenye zaka, make wengi tumewajibikiwa na hatujui. Sasa ile milioni 10 akitaka kuileta, mke wake ambia, baba fulani unapeleka wapi hizo pesa? Msufini. Subiri. Hela zote hizi mimi nataka nifuge kuku na mbuzi. Hebu nipe hizo milioni 9 na laki 5. Hii laki 5 nenda pale Msufini wape waendeleze ujenzi. Umenielewa? Mwamba analeta ile laki 5, anakuja kumuona imamu. Sheikh, hii hapa sadaka yetu laki 5. Nyewe wenyewe mtapiga takbir, takbir. Tumtilieni ikhlasi 2 na kul wallahu 7. Sawa jamanini eh? Mtaona ametoa, lakini huyu kamtania Mungu. Na haikubaliki, na huyu anakwenda kufilisika. Matajiri wengi wanaonisikia wengi wamefilisika kwa sababu hawatoi zaka. Na kwa sababu ya kutoa zaka, walimu wa madrasa wanakufa na njaa, misikiti haiendelei, inasakwa mia kwa tochi. Kila tajiri anayenisikia ujumbe umfikie, na anayetoa zaka mwakani anakuwa mara 10 yake. Kwanza ile mali haingii damage, moto haufiki, inalindwa, wezi hawaingii, inasafishwa. Lakini tajiri anayekaza, hasa Tanzania hii, huyu hawezi kusonga. Hiyo ni sadaka ya amri. Sadaka ya hiari ni hii sasa, sadaka ya kawaida. Sasa hapo nisikilize, hapa kuna siri imefichwa, lakini shetani anaipotezea. Allah ametangaza manjaa bihasanatin ashru amthaliha, anayetoa moja Allah anampa 10. Niko Kiwalani kule siku moja, kuna msikiti ambao itakiwa tuchangie mayatima. Nilipofika pale Kiwalani, nikawaambia wazee wa Kiwalani, jamanini ye, tuchangieni. Anayetoa shilingi 1000 Allah atampa shilingi 10,000. Anayetoa 10,000 sasa hivi Allah atampa laki. Anayetoa laki milioni. Anayetoa milioni anapewa milioni 10. Kama mnabisha, mtu mmoja atoe milioni na asipopewa namrudishia. Nikasema wa kwanza mimi, nikatoa shilingi 20,000 kitu kama hicho. Nikawaambia hizi hapa napata ngapi? 200,000. Mzee wetu yule kule mwisho yule aloegamia akaniambia kwa Mungu utapata mara mbili, bimaana 400,000. Bimaana 400,000. Nikaambia hapa kuna siri, nitaka nikuonesheni muujiza. Wallahi nipo mahakama ya Mtume Muhammad.
Baada ya pale nikatoa pesa, afu nikawatania. Nikamwambia nani hajatoa? Imamu hujatoa? Nikaambia sasa mzigo ukiingia hamna kuombana. Umenielewa vizuri? Tata nikatoa zile. Wallahi baada ya pale nikaingia ndani ya gari. Mtu mmoja akawa ananipigia simu, Shekhe sawa, mwanamke, niko huku Arusha. Shekhe nitaka dua. Nikamwambia haya inshallah nitakuombea, tuma jina lako. Shekhe itakuwa sadaka kiasi gani? Nikamwambia nitakupigia. Hajanisikia nimemkatia. Loka naye pembeni akanambia shekhe, na zile sadaka zitakazijibu. Nikamwambia hivyo. Akapiga tena, shekhe naomba nitume. Nikamwambia sawa tuma. Shingapi? Chochote. Naendesha gari kidogo naelekea airport. Anambia shekhe nishatuma. Shingapi? Nimetuma 400,000. Kwanza alikuwa naongea kiubabe. Shingapi umetuma? Lakini anambia aise. Nikapaki gari pembeni, 400,000. Wa mwanzo nikampigia imamu wa pale. Nikamwambia bwana imejibu. Ambia nipe changu. Nikamwambia nilikwambia hamna kuombana. Mzee wetu yule kule nyuma. Nikamwambia bwana Allah anatisha, imejibu. Ambia anirushie changu kabisa. Nikamwambia toa sadaka na wewe. Toa sadaka. Kesho nikaja msikiti wa pili nikawaelezea tatizo tukio lile. Nikatoa shilingi 30,000. Nikamwambia mzigo unarudi. Kesho nilivyoamka wallahi 600,000. Si nikafanya jazba. Msikiti ninaoenda kufanya Jumanne darasa, nilipofika nikasema Waislamu msinitanie, nikatoa 100 laki. Wallahi niko makama ya Mtume Muhammad. Nimetoa Jumanne, Jumatano nimeamka na milioni 3. Huyo ndo Allah. Na hii ndo siri ambayo huijui, wallahi huijui. Ukitaka kuleta buku hapa, si msufini tu hapa. Si wale wale tu watu wamesema. Acha tukupe maneno kwa sababu ya kukupa tunayo, kukufunua kichwa chako. Anna wa'da Allahi haqq. Ahadi ya Mungu ni kweli. Tena umejaza mideni, unauguliwa, alafu sadaka yenyewe hali mtu eti inajenga nyumba ya Mungu, alafu Rabiul Awwal, afu mwezi alozaliwa Mtume, alafu ni kwa ajili ya watu waswali watende ibada. Wewe unaona mchezo? Haya, kuna dua utafauli, kuna dua ya kimatendo zaidi ya hii. Ungejua usingetoka hata na shilingi 10 huko uliko. Yaani ungeenda, mke wangu ile laki nilokuwa naibania kodi nimeitoa yote, nimemkabidhi Allah. Yaani bila yani wewe ukiona unaongopewa, maana mimi mwenzio kidogo nimepata na nimeshuhudia mengi. Yaani ukiona hizi ni fiksi fiksi hivi atapewa 20, yani wewe chukua viatu mdogo mdogo. Lakini kama mwenzangu mimi na wewe tunaganga njaa, unataka ufanikiwe, toa. Tena sema tukianza kutoa, mimi namba moja naona kwa macho, si kwamba kasimama mtu jamani tumchangieni, pengine anakautapeli huyo mtu mwenyewe pesa anapeleka anapojua. Hasa ni nyumba ya Mungu ambaye Mungu mwenyewe anasema man jaa bihasanatin ashru amthaliha, na we huna kazi. Mke mwenyewe ataka kukimbia, hata baibui umeshindwa kumnunulia yake. Watoto wako kila siku we ukienda madrasa ulipi ada kwa wakati, kila siku nendeni nishaongea na mwalimu. We kila siku utaongea na mwalimu nini? Wenzio wanasoma vizuri, unakauka. Elimu unayo, nguvu unazo, huendelei. Ukishangaa tu wenzio kajenga, kapita na magari, mwisho unabakia na hasadi. Mkavu utoi. Hutoi. Ndio maana nikakuanzieni mbali. Naye Sheikh Shafi Basalim na naye Sheikh alonsomesha Sheikh Bakari Sifa. Lakini kwa sababu leo nimekupendeleni kheri, hata kabla sijawapa wasalimu nikaona ni majirani zangu, nikupeni siri. Na miongoni mwa siri hizi mimi ndo nazitegemea. Yaani nikiona nimebanwa nakimbilia siri ya sadaka. Tena hii sadaka inaweza ikawa na nguvu kuliko zaka, kwa sababu zaka ni amri. Hii ni khiari yako. Sasa kama utaka kuzidishiwa ndio ulete shilingi 50 shehe wangu kweli. Sasa ukileta 50, mtu mmoja akaja pale nimesimama mbele, shekhe, ya kwangu ipi 50? Nikamwambia tarajia utapewa jelo na Allah. Na usinune, utaenda kunywa kahawa. Utaenda kunywa kahawa. Toa pesa ya maana. Wale wasiokuwa na Mungu wa kweli wa Kristo, nenda kaangalie makapu yao, amuwaoni makasisi wao, viongozi wanatisha.
Hakika mapadri na maaskofu yakuluna amwala nas, wanakula mali za watu kwa batili, lakini huku zinaenda kwa haki na lillah. Angalia kitu kilichosimama hapo jamanini, angalieni, ni mikono yenu. Sasa inawezekana ukatengeneza mfumo wa maisha yako kwa kusimamia hili jengo. Hivi niambieni, we huna hata kiwanja, huna hata tofali, alafu we pesa zako ndo zinanunua matofali ujenge, ufikiri Allah atakuacha? Hakuachi. Mimi ninaye rafiki yangu, siwataji majina na wahifadhi, tumekaa msikiti fulani baada ya Juma, mimi nimetoka kutoa hutuba, sina kiwanja, sina chochote, tumecheza pamoja, wote wamejenga, wananiambia inshallah Allah atakupa, Allah atakuwezesha. Baadaye nikampata shekhe wangu mmoja ananituma, anajenga nyumba yake, nikapewa 800,000 na Waarabu wa Urdun, Jordan, dhamana. Wakanambia nisimamie msikiti fulani hivi wa markazi ujengwe. Basi mimi nikawa nashughulishwa kujenga misikiti tu, misikiti tu. Sina hata kiwanja shekhe, sina hata. Lakini Allah alichonifanyia, nilikuja kujenga nyumba ya kama milioni 300 ndani ya miezi miwili. Hiyo inaitwa Othman Michael, hiyo. Hiyo inaitwa na so hiyo tu, kwa sababu tulijenga nyumba ya Allah. Kwa maana hiyo, naomba kama kuna mtu ana laki, ana zaidi ya hivyo, ana 10,000, ana zaidi ya hiyo, ana 5,000, ana zaidi ya hiyo, hapo hapo alipo. Hatutaki kusema wenye 5,000 sasa, wenye 10,000. Yaani msemo ni huu mmoja tu, unacho njoo kilete kwa siri, kilete hapa. Alafu baada ya hapo hatuhamasishi tena. Hii ni sadaka ya khiari, wala upimiwi, ila wewe weka tu mahesabu yako. Hapa nikipeleka hii nitapata ngapi? Na inategemea ikhlasi na nia. Njoo kwa haraka nayo. Na mimi nilikuwa sina mpango leo kutoa, lakini nitaanza na 100,000 maksudi. Katika hii laki nitapewa ngapi? 1,000,000. Maneno ni yale yale, hamna kuombana. Kuombana hamna. 1, 2. Kwanza naanza mwanzo ili Mungu mia nianzie mwanzo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya kwangu imetangulia mwanzo. Namuomba Allah aloanza mwanzo na wa pili na watatu na wanne mpaka watu 10, kila shilingi moja atupe bilioni. Semeni amina. Wa pili nani awai, watatu nani awai, wanne. Haya, tujeni faster faster inshallah. Ngoja uwahiwe wa pili sasa. Utachelewa. Utachelewa. Ah, kameramani ushapigwa bao tayari zamani. Lete shekhe. Mwanzo mwisho, watu 10 wa mwanzo hawa. Watu 10 wa mwanzo hawa. Mtu watatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 yuko wapi? Wa 10, wa 10, wa 10. Aya we, Imamu Kawai, Imamu Kawai, Imamu Kawai. Kauli mbiu yetu hamna kuombana, sawa inshallah. Kuombana hamna. Kuombana hamna. Tutie dua. Kundi la pili. Angalia mpaka Sharifu kaamka. Anachukua Sharifu kaamka. Angalia anavyotupa na wekundu wa msikiti. Hatari, hatari, hatari. Hatari. Mwingine, mwingine. Tunakuja kumi la pili, kumi la pili. Kwa sababu unataka utengeneze mambo yako, hatuifuati hiyo sadaka, utaileta mwenyewe. Kumi la pili. Kumi la pili. Kumi la pili. Kumi la pili. Inshallah. Haya basi, angalau salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadhiruna, kwa kweli nashukuru kupewa fursa hii Kwamba niwasalimie na imani ni sura nyingi ni ngeni kwangu, au kwenu hamnijui. Kwa hiyo ni vizuri mkiniona. Mimi kama alivyotaja jina langu naitwa Ustadhi Bakari Sifa Hassan, lakini wakati tuko pale Al-Haramain tulivyokuja sasa, kuna majina yale ya Uarabu Arabu, basi ikabadilishwa naitwa Abubakari, lakini ni kwa sababu ya masala ya vyeti, lakini jina langu ni kama alivyotaja shekhe hapa. Na pia kwa sababu ya kiafya basi sitoweza nani, maanake nina allergy ya hatari. Hizi maiki hizi nikitumia basi ule mvuto kitumia tu basi huko ndio nitakiona huko. Kwa hiyo sitakiwi kuitumia sana inshallah. Naombeni radhi, naomba tu mnijue hivyo, isipokuwa ipo siku Allah aliyokadiria tutakuja kuwa vizuri inshallah, tutashirikiana. Na baadhi ya sura hapa sio ngeni sana. Ustadhi huyo hapa bwana ni mwenzangu sana we. Huyo bwana imamu au ndio imamu msaidizi, tumeshirikiana ni mwalimu tu maimamu ndio, lakini shekhe sura yake tumeshirikiana sana kwenye baadhi ya majambo ya kiualimu. Kwa hiyo inshallah nasema nanyi karibuni kwa Sheikh Uthmani, ukifika basi ndio utakuwa umenipata mimi. Kwa hiyo inshallah, na kiufupi tumuombeeni Mungu Sheikh Uthmani kwa sababu anatoa faida nzuri na nyingi na muhimu, kwa sababu unaweza ukaona kama maskhara, lakini hii ya sadaka, acha ile ya Rabiul Awali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyomuelezea, waona kama vile unaye hapa jinsi yale maelezo yake. Lakini hii ya sadaka, ili kunufaika katika maisha yetu, tuishikeni na tuifanyeni kazi, lakini sio kila mahala utolewa tu. Wakati naja huku nimepanda daladala, kapanda mtu mmoja kaweka mpira hapa, kijana tu tena, ukimwona kama anavaa vizuri basi ni mtu wa shughuli, ni mtu wa kazi, lakini kaweka mpira hapa, kauchomeka, akajivaa na nongo nongo na nini, alafu anatembea kwa shida shida vile, ni kama Mwenyezi Mungu atatusamehe, lakini watu wote wamesema, mpaka konda akamwambia mshusheni huyo. Anaomba, jamani, mimi kulingana na mazingira haya, hali jinsi ilivyo, yani basi nisaidieni, mimi nataka nikabadilishe mpira, sijui ule mpira wenyewe wa mkojo eti shilingi 10,000. Kuna vitu vingine vikisemwa hata kwenye akili havikubaliki. Basi watu wametoa, ameondoka pale, yalla yalla, gari imesimama, lakini shilingi 6,000 kaondoka nazo. Dereva anamshusha, hataki, huko anasema haraka haraka kwa dereva, anamwambia jamani, nyinyi bwana, sisi tunamjua huyo, si sahihi. Inaonyesha kwamba ni mtu tapeli tu. Sasa si kila mahala kwenda toa tu, pale mahala pa kutoa paangalie. Kama unaona hapo kitoa umeweka wale watu wa pale njiani, saa nyingine wallahu alam, watu wanaotoa tu kwa kuogopa ogopa mazingira, kwa nini sijakuwa ni kweli, lakini mtu ana nini, anapenda kupiga kiroba cha nini kile cha pombe, waliyadhu billah. Kwa hiyo inshallah sehemu za kutoa zijulikane kama hivi zinazoonekana. Kwa hiyo inshallah hata ukimuona mtu huko tunajua hapa pana mahitaji, mlete inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Bifadlillahi, bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Bitabiati alhal, maneno ambayo kwamba yaliyosema kuanzia kwenye khutba na katika kilma hapa baada aljumaa, ni maneno ambayo kwamba ni mazito sana, ambayo kwamba yamesheheni na yamebeba fawaid mbalimbali ambazo kwamba yatakikana tuzingatie, kwa sababu ni maneno ambayo kwamba yamebeba masala ambayo kwamba yanahusiana na jamii, yanahusiana na uchumi, yanahusiana na Fiqhi, yanahusiana na sera, yanahusiana na yani yamegusa katika nyanja mbalimbali. Kwa hivyo hata ukianza kunena, hata una tahayari, ujue uanze kunena wapi, uanze kunena kwenye sera, kwenye fikihi, kwenye ijtimaa au kwenye nini. Lakini tu mimi nasema tutosheke na haya ambayo kwamba yaliyosema, na tushike sana hii siri ya masala ya sadaqat. Tujitahidi sana kutoa sadaka kwa nia hasa. Toa kwa siri, toa kwa dhahiri. Unajua kuna baadhi ya watu wanakuwa na dhana mbaya, wakimwona mtu kama hivi anatoa kwa dhahiri au mtu anatoa na mbele ya makamera na nini, umeona hao watu watoa kwa ria tu. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema kwamba itakana utoe kwa siri, yani isionekane. Siri iliyokusudiwa katika riwaya unajua ni siri gani? Ni siri kwamba watu wasione, ama ni siri kwamba wewe pale katika kutoa utoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kusiwe na shariki pale. Soma katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in tubidu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. In tubidu sadaqati, Mwenyezi Mungu anasema mkidhihirisha sadaka zenu mkatoa kwa wazi, watu wakaona, vyombo vikachukua na watu wengine wakaona, fa ni'ma hii, hilo ni jambo bora zaidi. Hilo ni jambo bora. Hatutaki kuendelea huko, hapo ndo mahali ushahidi. Fa ni'ma hii, Mwenyezi Mungu amesifu utoaji wa sadaka wa nini? Wa dhahiri. Wewe unakuja ucomplain mnatoa kwa ajili ya ria. Manake ukinena umetoa kwa ajili ya ria, sharuti wewe unajua iliyoko katika nafsi za watu. Yaani unajifanya unakemea jambo, kumbe wewe umeingia katika shirki. Kwa sababu hakuna mtu anayejua kwamba mtu fulani amefanya jambo fulani kwa ajili ya ria isipokuwa nani? Umekuwa Mungu mtu sasa. Kwa hivyo kutoa kwa dhahiri hasa kwa viongozi sisi inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu sisi ni kudwa, ni role model kwa watu ambao kwamba walioko chini. Sasa wewe kiongozi ikiwa huonekani unatoa, watu wengine wanasema uone tuhamasishe, wewe mwenyewe hutoe. Lakini wewe kiongozi uko unatoa, na kama hivi vyombo vinachukua, wewe umetoa, na watu wengine wanaona kule, nao wanafanya nini? Wanahamasika, wanatoa, wanaona kabisa huyu mtu anazungumza kitu ambacho kwamba anakiitakidi na anakiamini. Kwa hivyo tusiwe tunakimbilia suu dhanni. Kumehamasishwa mchango badala ya kwanza complain, kwa nini atoe dhahiri? Kwa nini? Wewe ingia mfukoni, fanya nini? Toa. Kwa hivyo tujitahidini kutoa na tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo pia ni sikukuu ya Maulid Day. Subhanallah, jambo kubwa sana, jambo adhim. Zamani hii kitu ilikuwa haiko, si ndio? Lakini kwa baraka ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, serikali zetu zimetuwekea sikukuu maalum ya nini? Ya Maulid Day. Hiki ni kitu kikubwa sana wamekifanya hawa watu. Ni kitu kikubwa sana katika vitu ambavyo kwamba tunawapongeza watawala katika taifa hili la Tanzania ni kutuwekea nini? Maulid Day, kutambua thamani ya siku aliozaliwa nani? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallu ala habib. Wanasemaje? Msemo ni hivi: ndugu, soma maulidi, hutaki hama mji, nenda huko kwa Mayahudi, hutopata maulidi. Nini? Ndugu, soma maulidi, hutaki hama mji, nenda huko kwa maulidi, kwa Mayahudi hutopata maulidi. Nenda Israeli ndio hutopata maulidi. Lakini huko hapa Tanzania kila kipembe utapata nini? Maulidi. Kama mtaani kwako hakuna maulidi, kuna public holiday. Nini? Maulidi Day. Utaikwepa na hiyo? Bwana, leo hakuna kazi. Wewe ni msalafi nani? Leo hakuna nini? Kazi ni nini? Maulidi Day. Sema bwana, mimi kwangu maulidi mbida, nitakuja hivyo, utaambiwa ofisi tumefunga. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma وتفرقنا من بعد مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في جميع مجلسنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم شقيا ولا محروما ولا مطرودا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين والمؤمنين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم إنك تعلم ما نحن فيه وما نطلبه ونرتجي من حوائجنا، فاقضها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد